Sema, e Mungu wangu, hii ndio Biblia yako takatifu iliyojaa ahadi tele, uzima wangu, maisha yangu na ahadi ya kwenda mbinguni, yale yote mazuri ulioniandalia mimi na watoto wangu na kizazi changu yakatimie kwenye maisha yangu kabla sijatoka hapa duniani, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu, ni wewe pekee utufundishaye ili tuweze kupata faida. Nami nakukaribisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka. Karibu Roho Mtakatifu, tufundishe na uwafungue watu wako na kuwaponya katika jina la Yesu, na kwenda kinyume na kila roho za uharibifu, roho za kichawi, roho za kipepo, roho za majini, roho za mizimu na ibilisi na mseto kuzimu hana mamlaka tena. Ninafunga njia zao, ninafunga nguvu zao katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi mengi zaidi na zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. Hebu mwambie jirani yako umejiandaa. Mwambie mimi niko tayari kupokea. Wewe mwenzangu ukoje? Anasemaje? Yupo tayari kupokea? Yupo tayari kufunguliwa? Yupo tayari kuponywa? Amen. Bwana ni mwaminifu kweli kweli. Basi somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema kuteketeza uchawi. Sema kuteketeza uchawi. Sema kuteketeza uchawi. Sema kuteketeza uchawi. Amen. Ni jambo la ajabu sana, ni somo la ajabu sana, kuteketeza uchawi. Hebu mwangalie jirani yako, amechukia? Amechukia eh? Hataki? Amefurahi ama amechukia? Amefurahi ama amechukia? Ama amefurahi kusema haiwezekani? Amefurahi kusema haiwezekani ama amefurahi kusema inawezekana? Amen. Basi unipe muda wako mchache nikufundishe, alafu mwisho wa siku na wewe ukiwa nyumbani kwako utaweza kuteketeza vizuri. Amen. Nimesema somo letu lina kichwa cha habari kinachosema kuteketeza uchawi. Amen. Amen. Sema kuteketeza uchawi. Sema kuteketeza uchawi. Sema kuteketeza uchawi. Sema kuteketeza uchawi. Amen. Kuteketeza uchawi. Amen. Uchawi ni roho ambayo mtu hupewa akiwa mtoto mdogo. Uchawi ni roho ambayo mtu anapewa akiwa mtoto mdogo. Uchawi ni roho ambayo mtu anapewa akiwa mtoto mdogo, au ni roho ambayo anapewa akiwa mtoto mdogo ama mtu mzima mwenye kujitambua ama mwenye kutambua. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Uchawi ni roho ambayo mtu anapewa akiwa mtoto mdogo ama akiwa amezaliwa ama baada ya kukua akifikisha umri fulani ndipo anapewa. Unifuatilie vizuri. Wewe ambaye unatuangalia ama unatufuatilia kupitia YouTube katika channel yetu ya Patmo TV. Bwana ametupa somo la ajabu sana siku hii ya leo, somo linalosema kuteketeza uchawi. Na kisha limesema uchawi ni roho ambayo mtu anapewa akiwa mtoto mdogo ama akiwa mtu mzima ama mtu mwenye akili tayari anajitambua, ndipo uchawi anapewa ama hii roho inakuja kwake. Endelea kutufuatilia katika jina la Yesu. Amen.
Makofi zaidi. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Amen. Nimesema uchawi ni roho ambayo mtu anapewa akiwa na umri mdogo ama akiwa mtoto mdogo, lakini pia anapewa akiwa amejitambua ama amekuwa mtu mzima. Amen. Roho hii inafanya kazi kwa vitendo. Sema roho hii inafanya kazi kwa vitendo.
Roho hii inafanya kazi kwa vitendo.
Sema roho hii inafanya kazi kwa vitendo.
Roho hii inafanya kazi kwa vitendo.
Sema roho hii inafanya kazi kwa vitendo.
Roho hii inafanya kazi kwa vitendo.
Sema roho hii inafanya kazi kwa vitendo.
Roho hii inafanya kazi kwa vitendo.
Roho hii ya uchawi inafanya kazi kwa vitendo. Roho hii ya uchawi inafanya kazi kwa vitendo. Lakini pia inafanya kazi kwa maandishi. Lakini pia inafanya kazi kwa maandishi. Sema roho ya uchawi inafanya kazi pia kwa maandishi.
Roho ya uchawi inafanya kazi pia kwa maandishi.
Sema roho ya uchawi inafanya kazi kwa maandishi.
Roho ya uchawi inafanya kazi kwa maandishi.
Maandishi yanayoandikwa na mtu mwenye roho ya uchawi ndani yake, anaandika maandishi. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Lakini pia roho hii ya uchawi inafanya kazi kwa maneno. Sema inafanya kazi kwa maneno.
Inafanya kazi kwa maneno.
Anayetamka maneno yale lazima ndani yake awe na roho hiyo ya uchawi, ndipo maneno atakayoyatamka yatatokea kwenye maisha yako. Amen. Kama unasubiri mchawi mpaka aje nyumbani kwako, mpaka uone paka ndio uamini uchawi umekuja, mpaka uone sijui ndege ndio ujue uchawi umekuja, umechemka. Siku hizi wanatumia maneno tu, yuko nyumbani kwake tena amekaa anakula, anatumia maneno tu na yanakupata. Amen. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Roho hii ya uchawi ni roho inayotoka kuzimu. Sema roho ya uchawi ni roho inayotoka kuzimu.
Roho ya uchawi ni roho inayotoka kuzimu.
Sema roho ya uchawi ni roho inayotoka kuzimu.
Roho ya uchawi ni roho inayotoka kuzimu.
Inayofanya kazi au ina lengo la kuwaunganisha watu. Roho hii ya uchawi inayotoka kuzimu ina lengo la kuwaunganisha watu wawe watoto wa shetani na wafuasi wa shetani. Nimesema ni roho inayotoka kuzimu yenye lengo la kuwaunganisha watu wawe watoto wa shetani, lakini pia wawe wafuasi wa shetani. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Watoto wangu hawatakuwa wafuasi wa shetani. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya uchawi haitakuwa na nguvu kwangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Nataka nikufungue kwa namna ya ajabu sana siku hii ya leo. Ukijua ukweli wa jambo fulani, maanake tatizo limekwisha. Amen. Amen. Na mchawi ukishakwisha kumjua na yeye akajua umemjua yeye ni mchawi, hana muda na wewe tena. Naendelea, nataka nikufundishe kitu uelewe, ili tukiinuka kwanza kuomba uone matokeo. Amen. Roho hii watu wanapokuwa wametupiwa roho hii, wanaanza kufundishwa namna ya kutenda kazi juu ya roho ile.
Amen.
Mtu akishakwisha kutupiwa roho ya uchawi anaanza kufundishwa. Kuna watu wanadhani wanaanza kupewa dawa ndipo wafundishwe uchawi. Unaanza wanakutupia kwanza roho ya uchawi ndipo wanaanza kukufundisha. Sema nafunguliwa. Kama roho ya uchawi haipo ndani yako, hautafundishwa uone matokeo. Mtumishi wa Mungu hawezi kusimama mbele yako aanze kukufundisha kama roho wa Mungu hayuko ndani yake. Kumbe tunaanza kwanza kupokea roho ya Mungu ndipo tunaanza kufundisha watu. Kwa hiyo wachawi vile vile wanaanza kukutupia kwanza hiyo roho ya kichawi, ama wanakupa kwanza hiyo roho ya kichawi, ndipo wanaanza kukufundisha namna inavyoweza kufanya kazi. Sema nafunguliwa zaidi. Wewe unayechukia nikupe pole, hakuna namna. Bwana ameshatupa hii, hauna namna. Wewe penda tu, hakuna namna.
Amen. Roho hii inatenda kazi kwa siri kubwa sana. Roho hii inatenda kazi kwa siri kubwa sana. Unaweza ukashangaa nyumba unaoishi yuko mchawi ndani yako na usijue. Unaweza kushangaa mtaa unaoishi yuko mchawi na usijue. Unaweza kushangaa mume au mke, mtoto, mjomba, kaka na mtu mwingine anaweza kuwa mchawi na usijue, kwa kuwa roho hii inafanya kazi kwa siri kubwa sana. Amen. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Wakisha tupiwa roho hii ndipo mafundisho yanaanza. Akishakwisha kutupiwa roho hii ndipo anaanza kufundishwa namna gani roho hii inaweza kufanya kazi, afanye nini ili aone matokeo. Ndivyo ambavyo anaanza kufundishwa baada ya kupewa roho hii. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Huwa wanafundishwa vitu vingi sana. Usisahau nilikwambia roho hii inafanya kazi kwa matendo. Kwa hiyo wakati wanafundishwa, wanafundishwa kwa matendo, wanafundishwa kwenye kutamka, wanafundishwa kwenye kuandika. Kwa hiyo wanafundishwa mambo mengi sana juu ya roho hii. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Hebu nyosha mkono wako juu sana. Nyosha mkono wako. Sema Mungu mwenye nguvu, ruhusu malaika watamalaki mahali hapa katika jina la Yesu. Sema amen. Imekuwa katika jina la Yesu. Amen. Nimesema wakishakwisha kutupiwa roho hii ndipo wanaanza kufundishwa namna ya roho hii inavyoweza kufanya kazi. Sema nafunguliwa. Wanaanza kufundishwa. Wakati mzuri zaidi kwao kufundishwa roho hii ni nyakati za usiku wa manane. Sema usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Ndipo wanafundishwa roho hii. Sema nafunguliwa. Unaweza ukawa umelala na familia yako nyumbani, kumbe mwanao hayupo, wameshamchukua wameenda kumfundisha. Unaweza ukawa umelala na mumeo, kumbe hayupo. Unaweza ukawa umelala na mkeo, kumbe hayupo, alishabeba. Ukitaka kujua, muamshe, utaamsha mpaka asubuhi. Usingizi haujulikani, usingizi wa namna gani? Unaweza ukamchukua, ukamburuza, ukamtoa kwenye kile chumba, ukamwingiza chumba kingine, amelala. Unajua hapa hamna mtu hapa, washabeba. Amen. Wameshampitia. Sio wamebeba, wamempitia. Maana huwa wanawapitia. Sema nafunguliwa. Amen. Basi zipo hatua tatu za awali kufundishwa. Anaanza kutumwa aende mahali fulani juu ya kazi aliyopewa, ila aendi peke yake, anapewa mtu. Hatua ya kwanza baada ya kufundishwa, anaanza kutumwa sasa. Akitumwa anapewa na mtu. Amen. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa. Anaweza akatumwa nyumba fulani wakampa na mtu. Akatumwa nyumba fulani akapewa na kikundi cha watu. Akatumwa sehemu fulani akapewa na mtu fulani waende naye.
Amen.
Hawezi kumtuma tu mgeni, ni mpaka awepo na mwenyeji juu ya mahali anapotumwa.
Amen.
Kwa hiyo ukiona umeletwa nyumbani kwako, ujue yuko mtu ambaye ni mwenyeji anayekujua, wamekuja naye.
Amen.
Kwa kuwa ile kazi si ya mtu ambaye ni mwenyeji, ni ya mgeni, wanamwachia afanye ili akomae. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Nimesema akishamaliza ama wakimaliza kumfundisha, wanaanza kumtuma kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini haendi peke yake, wanampa na mwenyeji aende naye. Sema nafunguliwa. Hatua ya pili, wanamwambia unatakiwa ufanye kitu ili tuamini kwamba wewe ni mtu uliyekubaliana kuwa na sisi. Sema nafunguliwa. Hatua ya pili, wanamwambia yule mtu ambaye amejiunga kwao afanye kitu ili wajue amekubaliana nao na hawezi kutoa siri yao. Ndipo yule mtu inabidi athibitishe kwao. Anathibitisha vipi?
Inabidi atoe kafara. Sema kafara.
Kafara.
Inabidi atoe nini?
Kafara.
Inabidi atoe nini?
Kafara.
Inabidi atoe kafara. Anaweza kumtoa mtoto wake wa kuzaa, anaweza kumtoa mama yake, anaweza kumtoa baba yake, anaweza kumtoa mdogo wake, anaweza kumtoa mjukuu wake, anaweza kumtoa rafiki yake wa karibu. Lazima amtoe ili waamini sasa yuko pamoja nao. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Akishakwisha kufanya hayo, sasa sio rahisi. Sio rahisi kuwageuka, kwa kuwa na yeye alishaingia kwenye kazi kama ya kwao. Wanaelewa kama watakuachia tu wanakutuma, unaenda unaenda unaroga wengine, wakati wewe hujawahi kujiroga nyumbani, hawakubali. Ni mpaka utoe mtu, ukimpeleka ndipo wanasema yeye ni kweli huyu amefaa. Sema anafunguliwa zaidi. Sema anafunguliwa zaidi na zaidi. Akishakwisha kutoa hiyo kafara ama kumtoa mtu ambaye wao wamemtaka, kwa kuwa tayari wakishamwambia inabidi ufanye kitu, ni wazi yeye hajui cha kufanya, ndipo anawauliza nifanye nini wakuu? Wewe una mke nyumbani ajue kuitaga mkuu, lakini yuko mtu anamtaga mkuu. Wakuu tunafanyaje sasa wakuu? Wakuu tunafanyaje? Kule wanaitana ni wakuu, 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 mkuu, mkuu. Ukisikia mkeo anakwambia naenda kumuona mkuu, ujue ni mchawi mwenzako. Ndio anataka mkuu, mkuu, mkuu. Amen. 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 Nimesema ambao wako nyumbani, sio ambao wako makazini. Sema nafunguliwa zaidi. Basi akishaenda kuwauliza wao, wanamwambia tunamtaka fulani, na hawezi kuchagulia mtu ambaye umpendi. Lazima walenge ambaye wewe unampenda, ili wajue, je, unamaanisha? Inakuwa ni vigumu mtu huyu kutoa majibu ndio. Utashangaa kurudi nyumbani hana amani, anakosa amani. Tena ikifika masaa ambayo wewe unampitia anakosa amani. Wakati fulani anaamua kujilaza ili akija ionekane amelala, anajikuta yuko nje, ameshabeba, wanaondoka. Anatumia muda mwingi sana kuweza ni namna gani naweza kumtoa. Sasa ni mtu ambaye anampenda. Ingelikuwa unapeleka mtu usiyempenda, basi kila mtu angekuwa kwenye hicho chako. Ni kwa sababu unapeleka mtu unayempenda, na kama hawajakuitisha mtu, ipo siku atakuitisha mtu unayempenda, alafu utakuja ushangae. Amen. Somo hili haliji kwa bahati mbaya. Yawezekana yuko ndugu yako, yuko mama yako, yuko baba yako, yuko mjomba wako, yuko rafiki yako, yuko upande huo. Nataka leo aelewe, afu akate shauri, aendelee kuwa huko ama aendelee kuwa kwa Mungu. Amen. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Amen. Akishampeleka anapokea sifa nyingi sana, anapokea sifa nyingi sana, na kisha wanafanya sherehe. Anapokea sifa nyingi sana na wanafanya sherehe. Wangapi wanatembea usiku mara nyingi? Wangapi wanatembea usiku? Unatembea usiku tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Simaanishi kutembea usiku ndio uchawi. Wewe ambaye huwa unatembea usiku ama umewahi kutembea usiku, nyosha mkono. Kuanzia saa 3, saa 4, kuanzia saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Uliwahi kutembea usiku, nyosha mkono. Hakuna anayetembea usiku hapo. Amen. Kuna wakati fulani unaweza ukapita mahali ukasikia nywele zako zimesisimka. Ukasikia nywele kwanza zimesisimka kiasi. Wakati fulani unapita eneo unasikia kuna joto kali. Nani amewahi kuona hicho kitu? Anapita mahali anaona joto kali. Maanake eneo lililopita kuna sherehe inafanyika. Kuna moto wao wameuchoma, wameukoka pale, wanafanya sherehe zao. Ndio maana unasikia joto kali na unapata hofu kali ndani yako.
Amen.
Lakini ukiwa wa kwao, haya yanaweza sikutokee mpaka usiwe wa kwao. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Hatua ya tatu baada ya kutoa kafara ama kumtoa mtu anaye waliyemhitaji, basi akishakwisha kumtoa ndipo sasa wanaanza kumpatia kazi. Anapaswa kufanya kazi fulani.
Amen.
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 Anaelekezwa pia namna ya kufanya juu ya ile kazi aliyopewa. Amen.
Amina.
Anaanza kupewa na ulinzi. Amen. Anapewa na ulinzi. Ana uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na watu wa kawaida wenye nguvu ya kimwili wasiweze kumzuia. Amen.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Hatua hii ya tatu ni hatua kubwa sana ambayo mtu hawezi kuingia haraka haraka. Hatua ya tatu ni hatua kubwa. Ili aingie mtu hatua ya tatu ni mpaka kuna vitu au amefanya, ni pamoja na kafara, ndipo anaingia hatua ya tatu. Sema nafunguliwa zaidi. Akishaingia hatua ya tatu sasa, hapo ndipo anakuwa sasa anaitwa mzee. Kijana mdogo anaweza akaitwa mzee. Wazee wenzake wakimuona wanampisha. Apite, mkuu amekuja, mkuu amekuja. Na ni katoto, eti mkuu amekuja. Amen. Hapo anaanza kupewa kazi, afanye nini? Anaanza kupanga sasa nini cha kufanya. Nani alogwe sasa? Nani apelekewe magonjwa? Yuko tayari kwenye level. Kwenye level hii, akiingia kwenye level hii ya tatu ama hatua ya tatu, mara nyingi huwa anachaguliwa kuwa kiongozi. Sema anafunguliwa zaidi. Anachaguliwa kuwa nani? Anachaguliwa kuwa kiongozi. Na kila siku iendapo kwa Bwana lazima awepo mtu anaingia. Kila siku wanasajili watu wapya. Kila siku wanasajili watu wapya. Kila siku wanasajili watu wapya. Kila siku wanasajili. Kila siku wanafanya usajili. Tena wana utaratibu kabisa. Wanafanya usajili. Kila siku wanapeleka mtu. Kila siku wanapeleka mtu. Na kwa mkoa huu wa Mwanza kila siku lazima mtu afe. Kila siku lazima mtu afe. Iwe ni hospitalini, iwe ni nyumbani, iwe kwenye ajali, kila siku. Kwa sababu kuzimu wanahitaji. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sasa akishakwisha kuingia kwenye level hii ya tatu ama hatua ya tatu, ndipo sasa anakuwa jasiri. Anakuwa jasiri, anaweza kufanya lolote. Amen.
Amen.
Tabia ya wachawi huwa hawana huruma na kiumbe kinachoitwa mwanadamu. Tabia ya wachawi hawanaga huruma na kiumbe kinachoitwa mwanadamu.
Amen.
Hawanaga huruma na kiumbe kinachoitwa mwanadamu. Ni heri athamini mifugo kuliko kumthamini mwanadamu.
Amen.
Utaona wanapenda paka zaidi kuliko kumpenda mjukuu wake.
Amen.
Wanapenda paka zaidi kuliko kupenda mwanae. Kwa nini? Kwa sababu paka huwa wanamtuma.
Amen.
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 Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sasa anaanza kupanga matukio. Tayari yeye ni mkubwa, ana nafasi. Anaanza kupanga matukio na wakubwa zake wanataka ripoti ama wanataka taarifa juu ya kazi waliompa. Sasa ili matukio yatimie ni lazima awe na vifaa. Sema vifaa.
Vifaa.
Ili mambo yake yatimie ni mpaka awe na vifaa. Sema vifaa.
Vifaa.
Sema vifaa.
Vifaa.
Anavipataje? Wao wanachokifanya ni kumwelekeza. Yeye inabaki kazi yake kutafuta, ameshakuwa huyo. Amen.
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 Ndipo unamuona kama anafanya biashara, utamuona anafanya biashara, anapata fedha, lakini fedha hazijulikani zinaenda wapi.
Amen.
Kumbe ananunua vifaa. Sema vifaa.
Vifaa.
Ananunua nini? Vifaa vitakavyomsaidia kufanya kazi ya uchawi. Sema anafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Na kama ameajiriwa utaona analipwa mshahara lakini hauoni matokeo. Huoni ule mshahara wake anafanyaga nini huyu? Amen.
Amen.
Anaweza kama alipwa mshahara mkubwa sana lakini usione matokeo. Kumbe fedha zake ananunua vifaa vya kazi yake. Ananunua uchawi ili aje atengeneze uchawi utimie, alete madhara kwa watu. Sema anafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema anafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema anafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Wakishakwisha kutimiza vifaa wanavyovitaka, ndipo wanapanga sasa wamloge nani? Amen.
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 Na huyu akishakuwa kwenye level ya tatu, manake anaweza kutengeneza mwenyewe. Hivyo ni lazima atesti mitambo yake inafanya kazi. Ndipo washangaa mwanao tumbo linauma, mwanamke kichwa kinauma, miguu imevimba, tumbo limevimba, mara akapata ajali fulani, unashindwa kujua. Kumbe kuna mtu alipewa nafasi Kwa hiyo anajaribisha vifaa vyake vinafanya kazi. Amen. Amen. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Na kisha kuoga ndipo anaanza kudharau kwamba wewe hamna kitu, ameshakuloga. Amen. Hapo amekwisha kufanya nini? Ndipo anaona wewe hamna kitu. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo uchawi huu una vitengo mbalimbali, siwezi kuvielezea, itakuwa ni muda mrefu. Tafundisha vile ambavyo itakavyokuwa. Tapiga somo hili kwa muda mrefu sana. Uchawi huu una vitengo mbalimbali. Sema nafunguliwa. Ambavyo wanafanya kazi. Kuna watu walipewa vitengo vya hospitalini. Kazi yao ni kuchomoa mimba za watu. Nikapime, ukienda daktari anasema huna mimba, kumbe ameshabeba. Amen. Amen. Kama kuna vifo vinatokea wakati mwingine mtawalaumu madaktari bure. Ni wachawi ambao wanafanya kazi hospitalini.
Amen.
Wakisema tuanze kushusha maombi hospitalini, utashangaa. Nasema utashangaa, kuna vitu wanavyovifanya kule kwa kiwango cha juu sana. Lakini kwenye ulimwengu wa mwili huwezi ona, ni mpaka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mambo ya ulimwengu wa roho, anayejua mambo ya ulimwengu wa roho ni mpaka ukae kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa kwenye ulimwengu wa mwili unasema hamna wachawi. Kama unasema hamna wachawi kwa maandiko, vyema kabisa. Lakini kama unasema wachawi kwa sababu hawajawahi kukuroga, una matatizo. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Mipango ya wachawi ni kuharibu maisha ya watu, kuua watu, kutesa watu na kuwaunganisha na ibilisi. Ndio mipango yao. Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Amen. Wachawi wanafanya kazi kwa utaratibu na wanaheshimiana kwa kiwango cha juu sana. Wanaheshimiana kwa kiwango cha juu sana. Wana utaratibu, wana mifumo ama wana utaratibu kama serikali unavyoiona. Kuna rais, kuna waziri mkuu, si kuna nani, kuna nani, kuna balozi, kuna nani. Ndivyo wao wanafanya kazi hiyo. Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Kwa nini waliweka utaratibu huo? Waliweka utaratibu huo ili waweze kumfikia kila mtu anayemtaka wao. Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Wakati wote huwa wanajaribu kufanya kazi kwa umakini sana bila kujulikana na mtu yoyote, na akishakwisha kujulikana hautamuona tena. Akishakwisha kujulikana hautamuona tena. Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Amen. Lakini katika baadhi ya wachawi hawa kuna siri ambayo wanaijua na kuna siri ambayo hawajui, ingawa wao ni wachawi. Asili ya mchawi, moyo wake ama nafsi yake haipo duniani. Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Asili ya mchawi ama nafsi ya mchawi haipo duniani, ipo kuzimu.
Amen.
Akishakwisha kujiunga tu kwenye uchawi, tayari nafsi yake inaenda kuzimu.
Amen.
Inakaa kule. Kuna watu wanajijua, wachawi wanajijua kwamba nafsi zao hazipo, na kuna wengine hawajijui kwa sababu bado hawajakoma. Nafsi zao hazipo, ziko kuzimu. Kwa nini? Kwa kuwa ibilisi sio mjinga. Hafanyi kazi nusu nusu. Anafanya kazi ya jumla. Anaweka nafsi yake kuzimu ili akimtaka muda wowote asimcheke.
Amen.
Kwa ukijiingiza tu ujue nafsi yako imechukuliwa, imeenda kuzimu.
Amen.
Kwa kuwa wachawi wote wanafanya kazi wakidhani wanafanya kazi wao kama wao, lakini wakubwa wao wanajua wanafanya kazi kwa sababu ya nani. Wao wanafanya kazi kwa sababu ya shetani. Amen. Wanafanya kazi kwa sababu ya shetani. Kwa hiyo nafsi zao baada ya kuwa wamejisajili ama wameingia kwenye vyama vya uchawi, nafsi zao zinakaa kuzimu.
Amen.
Ndiko nafsi zinakaa. Kwa hiyo huko anakuja kama kopi. Sema kopi.
Kopi.
Huko anakuja kama kopi. Anaenda.
Kuishi kama kikopo. Sasa kutana na mtumishi wa Mungu anayemjua, akimwangalia anajua hapa kuna mtu. Lakini pia kuna wakati mwingine kulingana na nafasi yake, ile nafsi inakuwa inatoka. Inakuja, unamwona anakuwa na maamuzi mazuri kabisa. Sasa huyu ndio mtu. Nafsi yake ikitoka, ana maamuzi mazuri. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi. Kwa hiyo nafsi za watu hawa zinakaa kuzimu. Mchawi yoyote hayuko duniani, yuko kuzimu. Ila kuna wengine wachawi wanajua wao wako kuzimu, na kuna wengine hawajui kama wako kuzimu. Wapo kuzimu. Ndio asili yao iko kule.
Amen.
Sasa nafsi yako ikiwa kuzimu, maana yake mbingu haipo. Mbingu haipo. Na ndio maana huwa wanaga huruma na kiumbe kinachoitwa mwanadamu, kwa kuwa wanajua wao hawapo. Mtoto au mwanafunzi aliyefeli masomo yake, ukimruhusu awe na urafiki na ndugu yako kama mtoto wako, atahakikisha naye anafeli.
Amen.
Kwa nini? Hataki kumwona anafaulu. Ndivyo walivyo wachawi. Kwa sababu Ibilisi ni mtu wa visasi. Kwa kuwa yeye ana mbingu, kwa kuwa yeye hawezi samehewa, hata akiomba msamaha, kwa hayuko tayari kwa kuteketea peke yake, anakusanya watu. Anakusanya watu ili wateketee wengi. Sema anafunguliwa. Sema anafunguliwa zaidi. Kwa moja madhara ya roho hii, hakuna mbingu unaenda. Moja ya madhara ya roho hii, hakuna mbingu utakwenda. Na sio tu hauendi mbinguni ukabaki pale. Ukishakwisha kufa, kwa sababu wana mikataba mara mbili. Wana mikataba ambayo wakishaingia, akishakufa kwenye ulimwengu wa mwili, anaenda kutumikia kule. Ndio unasikia nilimwona baba amekuja. Nilimwona bibi amekuja. Ni wazi wazi amekuja kweli. Kwa kuwa alipokufa kwenye ulimwengu wa mwili aliendelea kutumika kule kuzimu. Ndio analetwa sasa kufanya vitu wanavyotaka wao. Lakini pia anaenda kufundisha wachawi wengine. Kwa wakisajiliwa wapya unawakuta mabibi wako pale wamekaa. Wanafundisha, ndio kazi yao. Hata kuinuka akaweza, lakini ni mashine. Anaita tu vitu vinakuja. Amen. Nimesema moja ya madhara, hakuna mbingu wanaenda. Madhara ya pili, familia ikiwa na uchawi ni lazima watoto wao watawaunganisha kwenye uchawi. Familia ikiwa na uchawi ni lazima watoto waunganishwe kwenye uchawi. Lazima patikane mtoto wawili, mmoja ama watatu wakawa na wao ni wachawi. Kwa madhara mengine sasa, familia inaunganishwa. Wewe ulimpenda rafiki akakupa uchawi, lakini ule uchawi hautapotea. Ukifa atabaki nao mwanao. Amen. Usisahau nimesema ukitaka kutoa kafara unamtoa unayempenda. Kwa hiyo kuna hata uchawi apewi asiyependwa.
Amen.
Kama kuna familia babu yako hakupendani na ni mchawi, bora asikupende maisha yake yote.
Amen.
Maana akikupenda atakupa uchawi.
Amen.
Amen. Kwa hiyo madhara ni kuwaunganisha watoto.
Amen.
Sasa watoto wakishawaunganisha kwenye mambo haya ya uchawi, maana zile roho zinatupiwa mle ndani. Mtoto huyu anaanza kuchukiwa. Utashangaa mbona mwanao anapatana na watu fulani, watu fulani hapatani nao. Wale ambao hapatani nao ndani yao kuna nguvu ya Mungu, ndio maana hawawezi kupatana.
Amen.
Ukiona wewe unamwamini Mungu katika roho na kweli, alafu unapendana na mtu ambaye ni mchawi, basi wewe una matatizo.
Amen.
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 Ujue ametumwa kuhakikisha anaharibu imani yako, ama ametumwa kuhakikisha anaharibu kile ambacho kimepandwa ndani yako cha kumwabudu Mungu.
Amen. Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Kitabu cha Hesabu sura ya 23 na mstari wa 23. Maandiko yanasema nini?
Maandiko yanasema,
Maandiko yanasema
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Wala hapana uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasema.
Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Amina.
Umeona? Hapana uganga wala uchawi. Amen. Hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga katika Israeli. Hili ni andiko ukilisoma unaweza kuona halina maana. Chukua leo anza kulifanyia kazi. Utaona.
Ibilisi anaogopa maandiko, ila wachawi wao wanakuja mbio mbio. Unawajua wale ndege fulani wanakuwaga wekundu wale, huwa wanakuwaga wanazunguka zunguka hapa nyumbani, unawajua eh? Wale wenyewe hawajuani pale pa kutua. Ibilisi anayajua maandiko na ukiyatumia anakaaga pembeni. Sasa wachawi kwa sababu hawaelewi wanakuja wao mbio. Hawaelewi. Amen. Wewe mtu anakutuma anasema pale inawezekana, muulize uliendaga? Sio kutuma wewe ndio uwe mfano. Amen. Biblia pale kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17 na mstari wa 17. Wafalme wa Pili.
Maandiko yanasema wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni,
Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni,
wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao,
wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao,
wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana,
wapate kufanya yaliyo maovu machoni kwa Bwana,
hata kumkasirisha.
Hata kumkasirisha.
Amina.
Amen. Wakawapitisha watoto wao motoni, waume kwa wake, wakafanya ramli na uchawi, wakafanya ramli na uchawi. Mwingine anasema nilienda kwa mganga kujua tu mambo yangu. Ulipoyajua ndipo uchawi ulipoanza. Amen. Kama ulienda ukapiga ramli kwa waganga wa kienyeji, manake jina lako limeshasajiliwa. Limeshasajiliwa. Siku mganga wa kienyeji akiwa hana hela, utaona utaugua tu. Na ukiugua unasikia akili inasema umtembelee, uende, unashangaa unaenda. Nasikia naumwa. Anasema najua shida yako. Sasa nikuroga yeye mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo unakuwa wewe ni mteja tu. Wewe ni mteja. Ni kama ambavyo ulivyo mteja kwenye chakula. Wewe ni mteja. Wewe ni mteja wake tu, mteja wake, mteja wake, mteja wake, mteja wake. Upo tayari hata kuzuia watu wasitoe sadaka ili yeye apeleke kwa mganga.
Amen.
Eti wewe ukizani wewe ni mjanja, una akili sana. Kumbe wewe ndio mjinga katika wajinga wote.
Amen.
Sema unafunguliwa. Sema unafunguliwa zaidi. Na tayari una laana. Yeyote anachukua hela yake na kupeleka kwa mganga wa kienyeji ana laana. Kama hataomba avunje hiyo laana, hatafanikiwa kwenye maisha yake.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi. Kwa nini watu ambao wamemjua Mungu wao wanapigwa zaidi kuliko ambao hawajamjua? Yaani wewe umekuja kanisani ukaombewa na ukatabiriwa, ukafunguliwa na ukaponywa, ukakengeuka ukaenda kwa mganga. Utapigwa zaidi kuliko ambaye anaenda kwa waganga kila siku, ambaye anaenda kanisani.
Amen.
Yaani wewe ndio utapigwa zaidi. Na kupigwa sio magonjwa tu peke yake ambayo unayaona. Unashangaa kuna kitu unatamani kuacha huwezi. Mungu ana vipigo vingi. Sio mpaka kupiga ugue. Ana vipigo vingi sana. Utakuwa ukimpa mtu hela yako akulipi. Ukimkopesha mtu kitu alipi. Ukimdai mtu akupi. Ukitokeza unasema ndio huyu alifanya hiki. Unabaki unashangaa, mimi sijafanya. Kumbe kwa sababu hela yako ulipeleka kwa waganga wa kienyeji. Sema bwana. Ehe. Rudia hiyo somo. Soma hapo.
Maandiko yanasema wakawapitisha watoto wao,
Wakawapitisha watoto wao. Sema wakawapitisha watoto wao.
Wakawapitisha watoto wao waume na wake
Waume na wake. Tulia pale. Walipowapitisha watoto wao waume na wake, wao wakasema tunawapa ulinzi. Endelea.
Motoni, Wakapiga ramli, wakafanya uchawi,
Motoni. Wakapiga ramli, wakafanya uchawi. Wakapiga ramli, wakafanya uchawi. Kupiga ramli ni kujua yale mambo kwa waganga wa kienyeji. Kufanya uchawi ni yale madawa waliokuweka kwenye mwili wako, waliokupa ukapeleka nyumbani kwako, ni uchawi huo. Nikasema uchawi unafanya kazi kwa vitendo, kwa maneno na kwa maandishi.
Amen.
Ukapewa dawa, ukaenda ukafanya kitu hiki, huo ni uchawi tayari.
Amen.
Wateja wasiende kwenye kile kibanda, waje kwako, huo ni uchawi tayari.
Amen.
Ukichanganya na maombi ya Mungu hautaona matokeo.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Endelea.
Wakajiuza nafsi zao
Wakauza nafsi zao
wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana.
wapate kufanya yaliyo maovu machoni kwa Bwana. Wakauza nafsi zao, maanake waliuza uhai wao. Ukienda kwa mganga umeuza uhai wako, umeuza uhai wako pale, umeuza. Biblia imesema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Amen.
Yeremia 17:5 pale. Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Kwa hiyo ukimtegemea mwanadamu umelaaniwa. Hakuwa na maana muombe hela, anamaanisha akili yako na mawazo yako uamini, akikupa udawa huu, akikupa uchawi huu utafanikiwa. Amen. Mika sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 15. Nataka niwaambie. Unapata eh? Endelea.
Maandiko yanasema, nami nitaukatilia mbali uchawi, nami nitaukatilia mbali uchawi
Maandiko yanasema. Rudia tena. Nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako,
usiwe mkononi mwako, wala hakutakuwa tena na watu wenye kutabana.
wala hautakuwa tena na watu wenye kutabana.
13. Nami nitakatilia mbali sanamu zako
Nami nitakatilia mbali sanamu zako na nguzo zako zitoke kati yako,
na nguzo zako zitoke kati yako, wala hutaiabudu tena kazi ya mikono yako.
wala hautaiabudu tena kazi ya mikono yako. Sema nafunguliwa.
Na fungulo zaidi.
Unaweza ukasali miaka 700 kwenye dunia hii na usiende mbinguni. Kwa sababu ya nini? Matambiko unayofanya.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Kama matambiko yana nguvu, hebu iambie nataka nikute hela mlangoni. Si uiambie yakuletea hela. Si yana nguvu. Sema sasa nataka kufanya kazi, nikute hela zimekaa hapa. Ah, unataka hela zikuletee, watakupa masharti. Ndio ujue hao wako pembeni bado. Sema nafunguliwa. Natamani ubadilike leo. Natamani ubadilike leo. Kama unang'ang'ania uchawi na bado unateseka, una haja gani ukaa na uchawi? Si utupe. Unaangalia madawa na bado hupokei mtoto. Si utupe madawa, hayana kazi. Amen. Unaangalia madawa na uzi, si utupe. Sema kwa jina la Yesu, mahali popote kwenye nyumba yangu, dawa yoyote kuanzia leo, kuanzia sasa, iishiwe nguvu katika jina la Yesu. Angalia ambao wasai bado wanapenda hizo dawa. Mtasema mtaitumia gharama. Yaani lini mtaacha kutumia madawa? Ni lini? Hebu jiulize, ni lini utaacha kutumia madawa? Hebu muulize jirani yako, lini utaacha kutumia madawa? Muulize. Mshike mkono, muulize, mwambie lini utaacha kutumia madawa wewe? Muulize, muulize. Maana wanaotumia madawa ni wajinga. Je, umekubali kuwa mjinga? Unataka wanao waanze kukuta wewe ni mjinga kwa sababu unatumia madawa? Kuanzia leo ukitumia madawa wewe ni mjinga. Na watoto watakuta wewe ni mjinga. Hata kama hawajakuona, hata kama hawajakusikia, watajua wewe ni mjinga tu. Na kama unaingia wanasema mjinga kaja. Na ukikaa wanasema mjinga amekaa. Ukianza kuongea wanasema mjinga anaongea sasa. Amen. Sema nafunguliwa zaidi. Ndio maana unashinda kununua simu ya maana sababu ya madawa madawa. Ile hela kukusanya leo ungekuwa na simu ya maana. Unashinda kuingia kwenye YouTube kuangalia channel yetu sababu huna simu, umenunua madawa. Amen. Kuanzia leo kushika hela unapewa kwa mganga itapotea. Nianze kukataliwa na waganga wa kienyeji, Katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mkalie adui yako. Nakwambia ukiingia watakuona hivyo. Amen. Watakuona hivyo hivyo. Mmetupa mapenzi, mmetupa manguo, mliongea madawa. Leo unateseka, huna hata pesa ya kuvaa sababu ulitupa kule. Kitu mbaya kabisa.
14. Nami nitayang'oa
Nami nitaang'oa mashera yenu
yasiwe kati yako, nami nitaiangamiza miji yako. 15. Nami nitajilipiza kisasi katika hasira na ghadhabu juu ya mataifa wasiosikiliza.
Wasiosikiliza. Unaona? Mungu anasema atayavunja mashera yako. Hii nimeiona Mwanza sana. Watu wanajenga vidude fulani pale, wanaweka miguu mitatu, moja, mbili, tatu, wanafunika na majani, wanaweka na manyoya ya kuku, mnaumiza kuku bure, mnachomoa manyoya, mnaweka pale, alafu unaweka na hela. Sema nafunguliwa. Hayo unayafanya ni mashera hayo, ni mahali ambako unaenda kufanyia matambiko yako. Usizani ni wewe peke yako, unawajumuisha watoto wako wote na mkeo na familia yako wote kwa ujumla, na kizazi chako kiko pale. Ukizani wewe ndio unaenda, mwanamke mmoja anasema, si mume tu anaenda, haina shida. Sio haina shida. Ina shida kwa sababu ni mumeo. Maana yake lazima akuunganishe. Sema nafunguliwa. Lazima akuunganishe. Usiishi kama watu wa zamani. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi. Amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Kila uchawi wowote uliotendeka kwenye mji wangu uyeyuke na kuvunjika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haya, wewe ambaye ni mchawi njoo mbele. Wewe ambaye ni mchawi njoo mbele. Ama ulifundishwa uchawi njoo mbele. Ama unayajua madawa ya kienyeji njoo mbele. Ama unachimbaga madawa ya kienyeji njoo mbele. Wewe unatokea kwenye familia ya kichawi, simama. Ulionyeshwa dawa, ulifundishwa?
Mimi naitwa Ezekieli Paulo Misamo Antoni Kazimoto.
Sawa.
Mimi nimezaliwa katika familia ya mzee Antoni Misamo pale Kahama Mwime.
Sawa.
Mimi hapa nilipo nina umri wa miaka 31.
Sawa.
Shangazi yangu alisema kuwa kwamba baada ya hapo, wewe kwa kuwa umeamua kujitoa, sisi ndipo tutakuwa tunajilipa kidogo kidogo.
Ndio. Shangazi akasema kwa kuwa wewe umeamua kujitoa kwenye mambo haya ya uchawi, sisi tutaamua kujilipa kidogo kidogo. Ndivyo ilivyo.
Ndivyo ilivyo. Baada ya hapo, mimi mke wangu akawa amefariki kifo cha kutatanisha.
Mkeo akawa amefariki kifo cha kutatanisha.
Alikuwa ameivisha chakula asubuhi, tukanywa chai pale. Nimetoka muda kidogo, nimeenda kuchunga kule porini ng'ombe za nyumbani pale, mambo ya mandagundagu haya.
Ulikuwa unachunga? Kama mnachunga ng'ombe nyumbani.
Akawa ameenda kuangalia kurudisha rudisha watoto wa ng'ombe pale, ndama wanakanyaga mazao. Akarudi pale, likaanza tumbo kumuuma, akawa amekatika hivyo,
Akawa amekatika, maanake akawa amekufa.
amekufa.
Na ulikuwa na watoto wangapi?
Watoto watatu,
Wako wapi sasa hivi?
watoto watatu pale nimeachiwa kaburi tu wote, na mimi
Wamekufa wote. Watoto wote watatu wamekufa.
na mpaka sasa nyumbani hawajui niliko, na mpaka sasa nyumbani hapa nilipo hata namba zao za simu
Hauna.
ninazo za mtu mmoja tu, wengine yani sina shida kabisa.
Pole sana.
Nikajua kwamba katika ile familia sasa mimi nimezaliwa au sijazaliwa.
Kila unapokuwa umenanilii unakuwa unapata tu mawazo ya ule msiba.
Unapata mawazo ya ule msiba.
Mpaka sasa hivi nimefika hapa Mwanza. Nilifika hapa Mwanza kwa hali ngumu ya kutatanisha.
Ndio.
Nikawa nimepatana na rafiki yangu anaitwa Alfred Mbola, akawa anafanya, akanipa hifadhi.
Akakupa hifadhi. Aha, tulia hapa. Unaona? Unajua somo linapokuja aliji kawaida.
Amina baba.
Ukiwa mwilini utaona unapoteza muda kwa sababu uko mwilini. Unaona kaka huyu amefiwa na mke wake, amefiwa na watoto wake, yuko mwenyewe sasa, kwa sababu alipaswa afanye uchawi, amekataa kufanya uchawi, ameamua kuua familia yake. Amen.
Amina baba.
Kwa hiyo sasa unaishi wapi?
Kwa sasa hivi naishi panaitwa Nyanguruguru pale.
Nyanguruguru. Unakaa kwa nani? Kwa huyo ndugu uliyesema?
Sasa hivi nina kwangu, nimepanga, ila nimepewa nyumba tu ya kuishi bure.
Umepanga? Aha. Umepewa nyumba ya kuishi. Sawa. Kuna vitu vyovyote ambavyo vinahusiana na mambo ya uchawi ama uganga unavyo nyumbani kwako?
Baada ya hapo nikawa nimepata mama mmoja anaitwa Joyce Makoye, ndiyo niko naye naishi naye.
Ndio uko naye? Aha. Nilikuwa nakuuliza kuna kitu chochote, kuna vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya uganga ama uchawi unavyo nyumbani kwako? Kuna vitu ambavyo unavyo? Una nini ambavyo unavyo vinahusiana na mambo ya uganga au uchawi? Vitu gani ambavyo unavyo?
Vitu vinavyonisumbua sana.
Ulivyo navyo ambavyo vinaonekana, yaani vitu ambavyo vya kutumia. Vitu gani ambavyo unavyo unavimiliki? Vitu unavyovimiliki, kuna chochote ambacho unakimiliki, unacho nyumbani au kwenye chumba chako?
Kuna vitu ambavyo ninavyovimiliki vipo kwa ilizi
Ni nini? Ni nini hiyo? Ulinzi na nini tena?
na nili nguo,
Nguo hizi ni nguo za kuvaa ama ni mashuka?
mashuka ya makaniki nyekundu.
Makaniki. Rangi gani? Nyekundu.
Alafu vile vile nina manyoya kama matano hivi ya ndege fulani hivi.
Aha. Haya manyoya ni kwa ajili ya nini?
Hayo manyoya ni kwa ajili ya, yani tuseme kwamba yaliletagwa, yani yaliletwa.
Yaliletwa, wewe ukayakuta.
Mimi nikayakuta nikayaona.
Yaliletwa wewe ukayakuta ukayaona.
Baada ya kuyaona nikachukua mti.
Sawa, ukachukua.
Nilipochukua mti nikavikusanya hivi, nikawa nimeviweka sehemu ambapo hata mke wangu hawezi kufahamu.
Aha. Sawa. Na kuna madawa yote ambayo unayo tofauti na hiyo ilizi ulionayo na hayo manyoya?
Hayo madawa tofauti mengine ambayo sina, kwa sababu nilipoogopa kuyatumia sana sana, nikawa nakutwa kama na kitu kinachotaka kuniniga, ambapo unajazwa na hasira kali kiasi kwamba unaweza ukaamua utende jambo la ajabu.
Aha. Uliwahi mloga mtu yoyote wakati familia yako imekufa? Uliwahi kupanga kuua mtu na wewe? Wakati familia yako imekufa, alipokufa mkeo na watoto, uliwahi kupanga kulipa kisasi?
Sijapanga kulipa kisasi, niliamua tu kwamba ile hasira, niliamua tu kwamba niondoke, hata ile familia isifahamu nimeondoka.
Kama umeondoka. Aha. Nyosha mikono yako sasa. Nyosha tu mikono yako. Nyosha mikono. Fumba macho yako. Sema, ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Ee Bwana Yesu, mimi
Sema, ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi naja mbele zako, naomba unipokee.
Naja mbele zako, naomba unipokee. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Lifute jina lako kwenye kitabu cha hukumu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Roho Mtakatifu, ingia ukae ndani yangu, nami nikae ndani yako.
Ee Roho Mtakatifu, ingia ukae ndani yangu, nami nikae ndani yako.
Ee Mungu mwenye nguvu, naomba unirehemu, unioshe na kunitakasa kwa damu ya mwanao Yesu Kristo.
Ee Mungu mwenye nguvu, naomba unirehemu, unioshe na kunitakasa kwa damu ya mwanao Yesu Kristo.
Kuanzia leo nimeokoka, nitakutumikia, nitakutumikia, nitakutumikia na kukuabudu wewe peke yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nimeokoka, ninakutumikia, nitakutumikia, nitakutumikia na kukuabudu wewe peke yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Fumba tu macho yako. Baba, katika fumba tu macho yako, nyosha mikono yako.
Macho yako. Fumba macho yako, nyosha mikono. Fumba macho yako, nyosha mikono. Baba, katika jina la Yesu, tulia tu usiseme, eh? Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Baba, asante zaidi. Asante Mtakatifu. Asante Jehova. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila roho iliyokaa ndani, roho chafu, roho chafu, roho chafu, roho chafu, roho ya uganga, kwa jina la Yesu. Haya haraka, haya haraka, waka moto, waka moto, haya haraka, haya haraka, waka moto, waka moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya haraka, kila roho iliyokaa ndani na iamuru, haya, una mamlaka, achia maisha yake, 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 kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. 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 Haya haraka, haya haraka. Haya moto. Kwa jina la Yesu. Hiyo roho. Shika, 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 shika. Haya haraka, mkamate, mkamate kwa jina la Yesu. Haya, naomba nguvu zako kuanzia sasa, hiyo nguvu, waka moto, waka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya haraka, kila nguvu iliyokaa ndani na iamuru kuanzia sasa. Haya haraka, teketea, waka moto, waka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya haraka, haya haraka, ishiwa nguvu, ishiwa nguvu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Haya haraka, haya haraka, waka moto kwa jina la Yesu. Haya haraka, kila mahali ulipokaa. Haya haraka, hii mikono kwa jina la Yesu. Kunjua mikono, kunjua mikono. Kwa jina la Yesu. Hii mikono ina mamlaka. Hii mikono ina mamlaka. Haya haraka, niachilia moto ulipokaa, waka moto, waka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mahali. Haya haraka, teketea, vunjika, vunjika, roho ya uchawi, huna mamlaka tena. Haya haraka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya haraka, kwa jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu. Haya haraka, ulipokaa kwa jina la Yesu, ninang'oa hiyo roho kuanzia leo kwa jina la Yesu. Teketea, haribika, vunjika katika jina la Yesu. Amen. Simama. Mwinue. Shika, mwinue. Mwinue. Yes. Unajisikia? Simama, tulia. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu mwenye uwezo, katika jina la Yesu, haya haraka, kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Haya haraka. Amen. Simama. Simama. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Tulia. Baba, pata nguvu ya kusimama kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Haya, niangalie. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Naona ulikuwa unataka kupigana na mimi. Umenipiga ngumi, eh? Umenipiga ngumi. Wewe umekuja kunipiga ngumi, eh? Umenipiga ngumi.
Mvua inanyesha.
Umenipiga ngumi wewe.
Mvua inanyesha.
Ah, umenipiga ngumi mimi. Umekuja kunipiga ngumi? Amen. Amen. Unasikiaje?
Kifua.
Kinafanyaje? Kimebana. Kifua kimebana. Amen. Baba, asante Mungu mwenye nguvu zaidi. Unastahili kuabudiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Aya. Unajisikia vizuri? Amen. Bwana akubariki kwa jina la Yesu. Tukae pale. Haleluya. Piga makofi mengi zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Lazima uelewe. Amen. Somo linapotolewa lina maana ya kutolewa. Tutaendelea kupa maelekezo ya nini ambacho unapaswa kufanya ukae vizuri zaidi. Lakini kitu kingine, wale wote umesikia? Wale wote waliofanya mabaya dhidi ya familia yako, samehe. Amen. Ayubu alifiwa na watoto wake wote. Amen.
Lakini Mungu alimpa watoto wengine wazuri zaidi kuliko wa kwanza.
Amen.
Amen. Amen. Kwa hiyo wewe samehe. Mungu ana sababu, ndio maana amekuleta mahali hapa. Na ninaona wewe utaenda kumtumikia Mungu. Amen. Amen. Unasikia? Ninaona wewe utamtumikia Mungu. Amen. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Ninaweza nikamwona binti mmoja, sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi.
Ninaona ni binti huyu. Binti huyu ana uhusiano na kijana fulani. Amen.
Amen.
Kijana huyu anasema nitakuoa.
Tabiri zaidi.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Ni binti huyu ana uhusiano na kijana fulani. Kijana ameshampa ahadi kwamba nitakuoa.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi.
Binti ana uhusiano na kijana fulani. Kijana huyu anasema nitakuoa. Usijali, nitakuoa. Wewe simama pale nyuma hapo hapo mwenye blue. Simama. Sawa. Una rafiki wa kiume?
Ndio.
Una rafiki wa kiume? Una rafiki wa kiume?
Ndio.
Sawa. Urafiki wenu ni wa namna gani?
Ni uchumba.
Uchumba. Yeye amesemaje? Amekwambiaje?
Anahitaji kunioa.
Na mimi nimesemaje hapa? Kwa hiyo amesema atakuoa.
Ndio.
Aha. Na hujawahi mwambia mtu yeyote, au kuna mtu umemwambia?
Bado.
Bado. Lakini ushakutana naye.
Ndio.
Mara ngapi? Haihesabiki. Huyu mwanaume huyu amemaanisha.
Amen.
Amemaanisha anataka kumuoa.
Amen.
Kwa hiyo pointi yangu ni kutaka kukwambia usilete mchezo.
Amen.
Amemaanisha na anataka kukuoa. Yaani kama wewe ndio utasababisha asikuoe. Kama kuna mambo unayaona kuna watu fulani fulani wanasumbua bado, piga pembeni. Kana huyu. Maana Bwana ameonyesha huyu amemaanisha.
Amen. Amen.
Amemaanisha. Na kuna kitu kilishaanza. Nyosha mikono yako. Baba, kwa jina la Yesu mtakatifu, Mungu mwenye rehema, asante kwa neema, asante kwa nguvu, asante Jehova El Shaddai. Ninaachilia kibali kwa dada huyu, ninaachilia kibali kuanzia leo, naachilia kibali katika jina la Yesu, azidi kukubariki zaidi, aendelee kupendwa zaidi, na yale Bwana uliyofunua yakatimie katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Amen.